Caro is crying. And my prayer is huyu bwana yake, he better have a better explanation. Kevo better have a very good explanation kwa nini. Sababu otherwise leo ni Kevo akiachwa aachike. Sasa kwanza tupigie Caro, right? Haya. Sasa we are dialing, we are dialing. Hii show siku hizi inaisha mapema sana. Yaani baada ya ukiachwa achika ni show imeisha. Hey.
Hello.
Halo Caro.
Yes.
Sasa
Poa.
ni nini unasikiza reggae saa hii?
Eh, niko naenda home.
Ndio unaelekea home.
Eh.
Huu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Aha.
Umeniandikia message kwenye Ukiachwa Achika ukiniambia uko na shida unataka nikusaidie.
Aha.
What is the problem? Nani huyu unashtaki kwenye Ukiachwa Achika? Nani unashtaki?
Oh, imekuwa ni bwanangu amekuwa akinicheat na my neighbor na landlord.
Hebu ngoja, ati bwanako amekuwa akikucheat?
Eh.
So wewe na bwanako mmekuwa pamoja for how long?
Tumekuwa pamoja for 5 years.
Ehe.
Yeah. And niliacha kwenda campus for him. So we were nilitoka campus ndo tuishi na yeye.
Uliacha kwenda campus?
Yeah.
Kwa hivyo uliacha shule juu yake?
Yeah.
Okay, nakusikiza, explain to me, so what happened?
Yeah, so niliacha shule and nikadecide tukae pamoja even though he's not financially stable.
Sasa nani amekuwakilisha akifanya vitu kwa nyumba basi?
Mi ndo nimekuwa nikifanya everything.
Kwa hiyo nyinyi ni matajiri?
And he has the audacity to cheat on me.
Ulijuaje ana cheat?
Nilikusikiza tu huko ploti na naingia tu hivi watu wananicheka. So ilifika tu place nikauliza mmoja wao na ndio aliniambia wamekuwa na caretaker na pia old neighbor wangu.
Walimuona? Wamewaona?
Yeah, wamekuwa wakiwaona, but sasa mimi nilikuwa naambiwa lakini sichukulii nini, sikuwa nachukulia serious. So niliwapata na landlord wakiwa on the act. And that's when nikamfukuza, nikamwambia tu atoke kwa nyumba yangu juu ni mimi nafanyanga kila kitu. I thought hata ni yeye alilipa for the past 3 months na kumbe hatujakuwa tukilipa rent, ni juu tu amekuwa akinini na landlord.
Wa. Sasa landlord mnaongeleshana?
Sa napanga tu venye naweza hama hapa juu there is no way naweza ishi hapa. Yaani pia yeye amenikosea heshima.
Na mse mwenyewe ako wapi sahi?
Mi sijui, nilimfukuza.
Amekuwa akikupigia simu?
Yeah, but I don't pick. Yeah, si huwa sichukui simu zake ama text pia.
Na akikuandikia text anakuambiaje?
Anajaribu kuapologize nini na pia ana place ya kuenda, so he just wants somewhere to sleep. So na mimi si no, sitaki story zake kabisa. Nilimpatia kila kitu, I gave him everything and hivyo ndio ali repay.
Wa. Haya, sasa basi, so wacha basi nimeona umetumia namba yake, wacha nimpigie. Bado hebu wacha tumcall, wewe utangojea tu tusikie vile anasema. We also want to hear his side of the story. Then from there I will tell you what to do, eh?
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
But pole mami, eh? Ulikuwa unampea kila siku ama ulikuwa unamnyima?
It's okay. Niko tu nampea juu alikuwa chali yangu, so But I'm so happy sikupata hii ni ugonjwa juu
Na mtoi?
Mtoi ako sawa, we don't need him.
You guys are okay. Mtoi yako how old?
Hajaimfanyia chochote.
Mtoi yako how old?
Ako 3 years.
3 years.
Yeah.
Haya, sawa basi. Wacha tumpigie mwana anaitwa Kevo. Na wewe hujajua jina Kevo ni red flag.
Yeah, yeah.
Ah. Haya. Wacha tumpige, wacha tumcall.
Kwa nampenda tu.
Wacha tumcall. Usiongee. Nyamaza tu mpaka nikuite jina, eh?
Sawa. Sawa.
Nawaambia hapo watu nyuma wanyamaze yaye. Ama ndio chali yako mpya?
Sawa. Hapana, ni beshte yangu.
Mwambie anaongea sana anyamaze.
Sawa, amenyamaza.
Haya. Cha tutafute Kevo. Bora makevo mnachomanga. Hey. Hii jina inatakana ibaniwe na constitution. Mtu asiite mtoto wake Kevo ama tafadhali uite mtoto wako Yesu.
Right. Ile side.
Halo.
Oh, wewe uko tu sawa.
Hello? Hello?
Halo, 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 yes.
Hello.
Kevo,
Nakusikia.
Uko wapi?
Niko humo mimi nimetulia. Ni nani naongea naye?
Unaongea na baba yako. Hebu songa na hapo, toka hapo.
Sikupati vizuri bro.
Unaweza songa mahali kumenyamaza kwa sababu sijui mbona hey. Kwani hawa watu wako wapi?
Pali niko kunanyesha bro, niambie lakini nakusikia.
Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Aha.
Na nakupigia kwa sababu umeripotiwa kwenye Ukiachwa Achika. Ati eh. Hebu nikuulize.
Aha.
Wewe umeoa?
Niko na mdem bro.
Uko na mdem?
Eh.
Huyo dem anaitwa nani?
Dem yangu anaitwa Karo, mbona?
Anaitwa Karo?
Eh.
Mara mwisho ukiongea na Karo ni lini?
Tumekuwa na mvutano of late, kama I think kama one week ago juu ashiki simu zangu.
Ulifanya nini bro?
Yes?
Ulifanya nini? Kwa nini achukue simu zako?
Wazee, tulivutana tu kidogo sababu alinipata mazee na mdem kwa nyumba. Alinipata tu na mdem kwa nyumba akajam, nilijaribu kuexplain lakini hataki kunisikia.
Niambie ukweli, niambie ukweli. Niambie ukweli, huyu dem ni nani? Wacha kubeat around the bush.
Mdem alinipata naye.
Eh.
Mazee bro, ni mdem mwenye anakuanga ametupea nyumba, landlady wetu mazee, walai mazee.
Bro, na wewe bro, unaendaje kukula landlord pia wewe? Unakulaje landlady?
Bro, wewe ni mwanaume, mimi na expect unaelewa mazee.
Siwezi elewa, naweza elewa kitu kingine lakini siwezi elewa kulala na landlady. Kevo.
Bro bana, nimekuwa down mazee, nilisimamishwa job na unajua keja lazima ilipwe, alafu mdem naye ako shule. Sasa nitafanyaje bro? Yani ilibidi mazee.
Si dem anasema wewe ulifanya kacha chuo.
Ai, si hivyo. Unajua sasa mazee ni mapenzi bro, lakini sitaki kumlose manzi. Hata vitu nimekuwa nikifanya nafanyaga juu yake manzi. Mimi sitaki kumlose. Kwa nataka hiyo nyumba ifungwe manzi. Sasa tutaenda wapi?
Na mbona mkaongea story mpate solution?
Hataki kunisikiza, mimi hata nashangaa amekuja kwa redio tena. Amekuwa akinilenga manzi, amekuwa akinilenga, namtafutanga sana manzi, napiga simu, message zangu ajibu.
So wewe unatakaje? What do you want?
Mimi namtaka back juu bado namdai. Si mimi sijalenga story yake. Najaribu kumuexplain, anaweza acha hadi hizi story zote juu yake. Juu at the end of the day nimekuwa nikifanya hizi shit zote tu juu yake manzi.
Na landlady bado mnakulana?
Bro, unajua alinichuja kwa keja, msupa amenichujanga kwa keja, niko umoja kwa bro yangu fulani hapa hivi nimechill. Sasa hadi si yuko huko, tumekasirikiana manzi, alinifukuza.
We, sababu sasa unajamii amenicall kukwambia nikwambie uache kumsumbua. Kwa sababu yeye anataka kumove on, yeye anataka kumove on na life na mtu hii.
Sasa na move on aje manzi? Sasa na hadi mtoto ataenda wapi shughuli? Si anafaa kuelewa manzi. Life inakuwa ngumu, ni vile nili lose job na hadi anajua. Sasa nimekuwa nikifanya hii kitu juu ya familia manzi.
Karo?
Yes.
Unasikia vile Kevo anasema?
Sitaki kusikia mimi.
Basi unasikia anasema alikuwa na
mwisho.
Anasema it was for the family.
For the family nini? Tuko na mtoto mmoja, huyo mtoto mmoja nitaweza kumlea. Huko kwingine akatafuta mtu wa kupea watoto wapate watoto.
Ndio hiyo muongeleshe.
Babe.
Oh, unaita babe nani? Babe ni nani?
Acha hizo. Sasa ulikuja kwa redio manzi, tungebonga hii kitu hadi biende siko surely.
Wewe niite jina yangu, wewe unajua jina yangu. Nini wewe uta explain aje? Uta explain aje? Uliendaje?
Babe, nimekushow nimekuwa nikifanya hii kitu for the family. Sasa nitakuwa unacheki venye nimekuwa down sina job surely.
For the family nini?
Sasa tukifungua keja itakuwaje babe?
Ilifikaje to that point na ai we hapana. Huwezi niambia. Mimi hata ungeniambia tunge hustle, tungetafuta wawe, lakini kutumia hiyo njia na kunidanganya ni wewe unalipa hao, it wasn't a good idea. Na unajua tu ongea mambo, mbona hukuniambia?
Bro, hadi bro hapa anajua kitu wanaume saa zingine tunapitia. Nikikushow vitu zingine manzi utanitoka.
Ati?
Juu sasa unaona sina job, una provide food, huwezi provide food na provide hadi rent. Lazima nijue venye nita work out manzi. Babe manzi. Lakini usikii mi hadi naachana na hizi mastori zote tu juu yako. Babe.
Ah, we hapana.
Mi nitalenga tu story manzi.
Wewe hadi unatuma nichekwe, unatuma nichekwe.
Lazima tu stick pamoja. Babe, unajua nakupenda alafu unacheki tuko na mzigo.
Naingia hivi plot watu wananicheka.
Babe, hizi ni vitu tungesolve. Sasa kama ulishaambiana mazee, ushafanya hii story ikaenda. Ile siku ndio usha cause madrama, ushapiga. Mazee babe, ni nini mazee?
Drama gani? Wewe ukiweza kwa hiyo situation ungesikiaje? Mimi zile time zenye zote tumekosa do, mi nishaifanya kitu kama hiyo.
Babe, sijaifanya lakini nimedu tu juu yako manzi na mtoi manzi.
Ningekuwa nafanya vitu kama hizo, wewe ungesikiaje?
Sijai kuwa na nia mbaya.
Ah, wewe hapana.
Sasa unajua nakupenda babe.
Najua hiyo, lakini hakuna venye unanipenda na watu wawili kwanza the same plot. Ah, wewe hata wewe hapana.
Ni watu wawili?
Babe,
We Kevo, ni watu wawili?
Eh, si ni neighbor na landlord.
So Kevo, nani wa rent na nani wa chakula?
babe, mimi nimekuwa tu na last.
Eh, muulize, muulize. Hakuna kitu alikuwa nakosa.
Mimi sijui hadi sijui alitoa wapi hiyo story bro. Mi kitu tu naweza juu alishanishika, sikuwa hadi nataka hii story iende. Alinipata tu na landlady bro. Yani hata sijui hiyo story ingine inatoka wapi.
So ingine hakuna kitu kama hiyo.
Sasa wewe unadhani hiyo ni kitu mzuri unaongea?
Mazee, babe, sasa nani alikushow hivyo? Unasikiza story za watiaji mazee, sasa ona.
Landlady, landlady, hata una aibu.
Babe, nimekuwa nikifanya hivyo juu yetu mazee. I've been doing this for us.
Juu yetu nini? Juu yetu nini?
Eh?
Tushailala njaa.
Hatuwezi lala njaa na mtoi na manzi na bado anahitaji kwenda shule mazee.
Mtoi tuna hustle, tuna hustle. Tunapata doo.
Babe, unacheki nimekuwa jobless for the last 3 months tu kuongea tu kweli.
Pia tuna na nilikuwa nimekuweka juu nakupenda, lakini ni nini ulifanya?
Sasa tunasurvive aje? Sikuwa nataka unilose babe.
Ni nini ulikuwa unakosa?
Sikuwa nataka
Nini ulikuwa unakosa?
babe, hakuna, lakini lazima ni play part mazee. Siwezi kuwa tu hapo hivyo tu niko tu mazee.
Ungeamka uende hata mjengo.
I make sense.
Fanya hivi.
Babe, sasa
Ai,
Tufanye hivi, tufanye hivi. So Karo, you are sure 100% kabisa hautaki story ya Kevo.
Sitaki stori zake, na hata mtoto nimemwambia asahau babake.
Au useme hivyo babe. Sasa hizo ni gani?
Eh, mtoto wangu ana baba.
Ah, manze, bro, manze niongeleshe umsupa hadi wewe. Wewe ni mwanaume unaelewa manze.
No, lakini sasa unajua please, kitu siwezi defend Kevo. Unajua pia tuambiane ukweli. Kitu siwezi defend ni kulala na landlady.
Bro, nimekuwa
Wacha pia tuongee ukweli. Mimi ni mwanaume kama wewe ndio.
Juu ulipatikana, lakini kama ungepatikana ungeongea, ungesema hiyo nilikupata juu nilisikia na watu.
Hey. Hey.
but babe.
So now we need to close down this story.
Kuniaibisha, kuniaibisha. Mi mali safi hivi unanicheza na mtu asijui anakaa aje.
So we need to close down this story.
Ah, hata hizo babe. Nimekuwa nikifanya hivi for the family tukiongea tu kweli babe.
Avo kuende huko wewe. Nakwambia hapana, mi ni mali safi, lakini we ulienda mshosho huko mtu ame ha. Yaani umenikasirisha vibaya.
Fanya hivi. Fanya hivi Kevo.
Yes, unasemaje bro?
Kevin,
Yes bro.
fanya hivi eh?
Yes.
Nataka utune in 103.0 Nairobi.
Aha.
Usikize kenye wasee watasema and of course kama chairman nitapata na final verdict.
Aha.
But for now patie time udem atulie.
Yeah.
Kusema kweli ni ulikosea.
Lakini mwambie akumbuke hadi mtoto manze.
Ah, sikiza bro. Sikiza. Huwezi argue na dem wakati amejam. Hiyo ni kitu moja wanaume hawajuangi.
Aha.
Wacha atulie kwanza. With time kama ataamua kusamea atakusamea, but for now tulia kwanza. Alright?
Ni sawa tu bro. Ni sawa tu bro manze.
Karo,
Yeah.
kuna wewe utasikiza ile advice wasee watakupatia. Sawa sawa?
Ah,
But at times kuna vitu za kusamea, kuna vitu za kusamea. At the end of the day, the decision lies in your hands.
Nitaishi kumwangalia hivi na kumbuka hiyo story. Kwanza niliwaona, niliwaona.
Mtu uteleza, bado unaweza
Imagine hiyo
Uliwapata red handed juu.
Eh, wakiwa uchi.
Manze babe, acha hizo. Manze hadi kwa redio sisi vitu tungebonga.
Wewe kwende huko kwanza hufai kuniongelesha.
Manze sasa hizi ni gani?
You are nobody to me.
No, wewe sema mimi tuko na mtoi na wewe
You are nobody to me na pia mtoto umsahau. Kwanza hata sijui nifanyaje nimtoe na huko kwenu.
Ah, acha hizo babe. Mtu wewe anahitaji anahitaji father figure mazee kwa life yake. Hizi ni gani?
Usiniambie huyo mtoto hata na regret nilimuita kwenu kwa nini?
Hadi unaweza teleza babe kuongea ukweli.
Haya.
Ah,
Alafu nikifanya hivi ndo tunatekeleza kuongea ukweli.
Guys, guys, haya. So tufanye hivi. Tufanye hivi. Karo nataka utulie mami
Aende apate na landlady na amefika menopause.
Karo, Karo, mama najua umejam, relax. Sawa. Tulia. Ndapata na final verdict kwa vile utadu. Sawa sawa. Kevo, patia Karo time. Patia Karo time. Sawa sawa.
Sawa bro, nakusikia.
Haya, sikizeni show. Wase ndachukua simu za wasee nisikie wasee wanasemaje. Sawa sawa.
Sawa bro.
But have a good night. Mkuwe sober, mrelax. Mpaka hasira itulie.
Huyo ndiye ananichemsha huyo.
Ah, tulia mami.
Apate pizza.
Tulia Karo, tulia.
Hizo babe.
Sawa. Wewe na hizi babe wachana nazo pia, tulia. Ongea pia nini, wacha pia na mababes mingi. Tulia.
Eh, mababe nani? Babe ni nani?
Sawa.
Eh, sawa.
Haya. Haya.
Ni sawa tu.
We ndani ya Radio 47 hapa ndipo Ukiachwa Achika 0719 73947. Wewe ungesamea.